Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyenu, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hivyo ndiyo Torati na manabii. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, tunapata ujumbe wetu kutoka Mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 7 hadi ya 12, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anatuhamasisha kuwa na imani, anatuhamasisha kuwa na matumaini, anatuhamasisha kuwa na matarajio na kile tunachokiomba. Katika kusali kwetu, katika kuomba kwetu, anatuambia ombeni nanyi mtapewa. Ombeni bila kukosa, kuchoka. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tunaambiwa tuombe na sisi tutatarajiwa kupewa, tutafute kile ambacho tunakiomba, tutaona, na tubishe, tutafunguliwa. Pendwa mtazamaji wa Njombe, Jimbo Katoliki Njombe Online TV, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia katika kusali kwetu tuwe na matumaini kwamba kile ambacho tunakiomba Mwenyezi Mungu anakisikia. Hakuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu tunamuomba likaenda bure au likapotea bure. Wakati mwingine basi tunasali lakini hatupati yale ambayo tunayatarajia katika maisha yetu ya kila siku. Inawezekana kwa namna moja au nyingine Mungu amesikia kile ambacho tunakiomba, lakini anatujibu kwa namna tofauti ambayo hata sisi wenyewe wakati mwingine tunaweza tukashindwa kutambua kwamba Mungu ametujibu kwa namna fulani. Wakati mwingine basi tunakiomba kitu hicho na kitu hicho pengine kinaweza kuwa na madhara kwetu, basi anatupatia namna fulani. Hata kama tunakikosa kile ambacho tunakiomba, atatupatia ustahimilivu wa kuweza kustahimili kwa kukikosa kile ambacho tumekipata. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatuhamasisha hapa daima, ombeni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anatoa mfano mdogo tu wa baba ambaye anaombwa kitu na mwanaye. Anasema mtu akiomba samaki, je, anaweza akampa kitu tofauti akampa nyoka? Au basi akiomba mtu mkate atampa jiwe? Atampa kadiri ya vile mwanaye alivyoomba. Kwa hiyo anasema kwamba kama hao watu wa kawaida, kama watu walio waovu wanaweza kuyatimiza hayo wanayoombwa, sembuse Baba yetu aliye mbinguni, basi na sisi tunahamasishwa katika kipindi cha Kwaresma hiki kusali, kuomba bila kuchoka. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi ya juma la kwanza la Kwaresma, siku ya 8 katika siku zile 40 za mfungo wetu wa Kwaresma, tunaalikwa kusali daima, tunaalikwa kuomba bila kuchoka, tunaalikwa kuwa na matumaini ya kupokea kile ambacho tunakiomba kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe na matarajio kwamba Mungu atajibu sala zetu, sio kwamba tunasali halafu tunakuwa tumekata tamaa, hatuna imani. Ombeni nanyi mtapewa. Imani ndiyo ituongoze katika kupokea. Anasema Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, amini nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali kwa bidii, aminini ya kwamba mtayapokea na hayo yote yatakuwa yenu. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, Bwana wetu Yesu Kristo katika kipengele cha mwisho anatupatia kanuni ya dhahabu. Anatuambia basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi pia watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Kanuni hii ya dhahabu, mpendwa mtazamaji, tukizingatia vizuri, ulimwengu huu ungekuwa ndio ulimwengu wa amani, ulimwengu wa furaha, ulimwengu wa haki, ulimwengu ambapo kungekuwa kama ni paradiso, paradiso ya mbinguni, kuwatendea wenzetu vile tunavyopenda sisi tutendewe. Katika maisha yetu imekuwa tofauti, watu tunawatendea wenzetu vibaya, lakini sisi tunavyotendewa namna ile tunavyowatendea wenzetu tunajisikia vibaya zaidi. Mtu anaenda kuiba, anapoiba akiibiwa yeye anakuwa mkali zaidi au anaumia zaidi. Mtu anawaua wengine, akiuawa yeye au akitendewa jeuri au akiuliwa na ndugu zake yeye anakuwa mkali zaidi. Mtu anakuwa anashindwa kutimiza wajibu wake vizuri, atataka watu wengine wamtimizie vizuri wajibu wake. Tunaambiwa mpendwa mtazamaji kwamba yoyote mnayotaka mtendewe, mfanye jitihada kuwatendea wengine. Kama wewe basi unaona kuna mwenzako ni mwizi, basi wewe jitahidi katika hali yako kuzuia huo wizi. Kama wewe unataka vitu vyako vilindwe viwe salama, basi jitahidi kulinda hata vitu vya mtu mwingine. Kama wewe unataka pia usifiwe, basi na wewe uwasifie watu wengine. Wewe hupendi kusengenywa, lakini wewe unawasengenya wenzako. Wewe hupendi kusemwa vibaya, lakini wewe unawasema wengine vibaya. Wewe unapenda kusifiwa, lakini wewe huwasifii wengine. Tunaalikwa tutumie kanuni ya dhahabu ituongoze katika matendo yetu. Kipindi hiki cha Kwaresma, jiulize, hili jambo ninalolitenda, je, ni zuri kwangu? Je, jambo kama hili nikimtendea mwenzangu atajisikiaje? Na hivi mpendwa mtazamaji, tutaweza kusikilizwa hata sala zetu. Katika kuomba kwetu tutapewa, katika kutafuta kwetu tutaona, na katika kubisha kwetu Mungu atatufungulia. Tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa maana Roho ndiye atuongozaye katika kusali, katika kuomba. Tuombe nini? Tusali namna gani? Tuongozwe na Roho wa Mungu. O Roho Mtakatifu atuongoze tusali vizuri, tuombe vizuri, ili tuweze kupewa, tuweze kuona na tuweze kufunguliwa. Tumsifu Yesu Kristo.